Okay, karibu na leo naenda kukuonyesha kwa ufupi namna gani ambavyo utaweza kuexport video yako. Nimepata swali, kuna mdau ana changamoto ya kujua namna gani ya kufanya export ama kurender video baada ya kumaliza editing, na hii kwa beginners wengi kidogo inawapa changamoto. Labda video yako cha kwanza umeshamaliza kuedit, ndio hivi, inategemea na urefu wa timeline yako. Mwisho wa video yangu ni hapa, na zoom out, mimi nimesave shortcut. Ukitaka kuzoom vizuri unatumia hii hapa, kama hujaseti shortcut zako. Umeona hapa, nikitoka hapa mimi nakata, sawa. Nikishakata ina maana nimeweka mimi mwisho wangu ni hapa. Kwa hiyo napokuwa nimeweka mwisho wangu ni hapa. Sasa kuna njia moja ya haraka, kuna kitu wameweka sasa hivi hapa, quick export. Ukibonyeza hapa kwenye quick export itakurahisishia kwa wewe ambaye haujui kufanya setting nyingi, ambayo wewe hauna vipengele vingi, kazi yako unataka itoke. Kwa hiyo kuna sehemu hapa za kuchagua. Mimi mara nyingi natumiaga hii hapa ni master, ambayo hii iko naweza nikasema imesetiwa basic. Kwenye hii master kuna option wamekupa hapa limit. Hapa unaweza ukaamua labda hutaki video yako itoke na MB nyingi. Kwa mfano kama hii hapa F8, wewe unaweza ukapunguza ukaweka hata 50,000 hapa, hii hapa ukaweka hata 5, ukaweka 6, ukaweka ngapi, inategemea na video yako. Sasa kwa mimi ambaye unakuta nina wasiwasi na quality kupungua, naamua kutulia hapa hapa kwenye hii setting yao ya master walioniwekea ambayo ni standard. Pia kuna option nyingine ya kuchagua, kuna hii hapa, kuna hii hapa. Sasa hivi vitu vingine ni vya kusubutu, vya wewe kujaribu kuona mabadiliko ili uendelee kujifunza zaidi. Kuna hii hapa ProRes. Hapa labda nikuibie siri kidogo. Hapa kwenye ProRes imetokea video umeedit umemaliza, kuna mtu anatakiwa aende akaifanyie color. Huwezi kumtumia material yote na project mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo njoo hapa kwenye ProRes. Njoo hapa kwenye ProRes, export video yako. Ikishatoka unamtumia mtu anayeweza kufanya color. Yule atafanya color kwa sababu hii itabeba faili kubwa, na pia unapotaka kutumia hii njia ya ProRes kama video yako ni ndefu, kuexport kwa njia hii hakikisha wewe una storage ya kutosha, kwa sababu ukiona hapa kwenye master amekupa uwezo wa kulimit kwamba storage yako isiwe kubwa sana, nini faili lako lisiwe kubwa sana. Lakini ukija kwenye ProRes hapa hamna limit. Hapa kulingana na project yako na urefu wako yenyewe itatoa hivyo ilivyo. Pia unaweza ukaja pia kuchagua na hapa, lakini pia hapa pia amekuwekea na limit, unaweza ukafanyaje ukachagua. Hauna mambo mengi. Ukute wewe plan yako kwa ajili ya kupeleka YouTube, DaVinci wameamua kukusaidia. Unaweza ukaja hapa kwenye YouTube ukabonyeza jambo lako likaisha. Yani hapa wewe hauna vipengele. Kama umeamua kama umejisign vizuri na huku kwenye DaVinci taarifa zako zipo, unaingia hapo na login YouTube moja kwa moja. Nikikosea maneno kama hivyo, elewa ndo wadhamini wenyewe wa kipindi. Tunaendelea. Kama umeamua kulogin, umelogin account yako vizuri, yani ukiklik hapa inafunguka moja kwa moja. Unaona hapa kama mimi inafunguka huku moja kwa moja, ukilogin huku na nini ukiconnect, utakachokuwa unakifanya wewe video yako inaweza ikaenda moja kwa moja. Sasa hapa kuna changamoto, ushauri ni heri ukaexport kwanza alafu ndo ukaupload, kwa sababu kama kuna kosa lilitokea kwenye editing video yako itaenda ikiwa inakosa hilo moja kwa moja. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, export video pembeni, then baadaye ndo utaenda kuupload. Pia kuna Vimeo, kuna TikTok, kuna kwa ajili ya presentation. Vyote hivi vipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kuna Probox zote hizo wamekuwekea shortcut za haraka haraka. So mimi nafikiri nimekusaidia. Kwa watu wa YouTube, YouTube iko hapo. Kama wewe huelewi, gonga zako hapa kwenye master, achana na hii limit itakuvuruga. Mimi nakuelewa kabila lako. Njoo hapa kwenye export. Baada ya kubonyeza kwenye export, utaelekeza video yako unataka iende wapi. Utaandika jina, ukishamaliza ukisave video yako ndo kama hivi inaanza kuexport. Hii ni njia ya kwanza ambayo utatumia quick export, ambayo haina mambo mengi, kila kitu wamesha kuzitia. Sasa wewe mwenye kilanga, njoo hivi. Umeshamaliza hapa sasa wewe una kilanga, una mambo mengi, ushafanya vitu vyako vyote, njoo kwenye hii icon hapa chini. Umeona hichi kilichokaa hichi kama kiavieta, kama kibomu, kama mlipuko fulani, unakigusa. Ukishakuja huku, wewe si mwenye kilanga, unataka mambo mengi, unakuja zako huku. Ukishakuja huku sasa, kuna sehemu hapa browse hapa, una set video yako inapoenda. Hapa labda mimi nitasema Sega. Nimemaliza. Unakuja hapo unaona imeshajiseti faili ni Sega. Baada hapo unakuja sasa hapa kwenye audio, labda unataka kuchagua, labda wewe umeshasoma haya madude haya, labda wewe ushayasoma haya kuchagua chagua, si mwenye kilanga umeyasoma haya madude vizuri, unayatambua, unakuja kuseti zako huku mwenyewe. Haya yote haya wewe umeyasoma, haya yote umeyasoma. Wewe njoo huku, hakuna tatizo, unayapata hapa. Kwenye video pia wewe si una kilanga, umesoma soma makorokoro yote, unakuja kuyapata huku. Labda hapa niongezee neno moja kwa ambaye hana kilanga, ukute wewe Umeexport video yako, lakini ile audio yote unataka uitoe ukaimix sehemu nyingine, labda mtu anataka audio peke yake, si ndio? Hapa wewe utazima export video, itakuja audio. Hapa ukiexport itatoka audio tupu, video inakuwa haitoki. Ukirudi huku, ukirudisha kitiki, hapa ndio inatoka pamoja na video, sawa? Haya, ukija huku kuna vipengele viko vingi sana vya kuchagua, quick time na nini, lakini vyote hivi unavipata pale mwanzoni kwenye quick export unavipata hivi vyote. Haya, imetokea unataka uexport labda 4K, utachange hapa, utatafuta hapa 4K ambayo kulingana na kamera yako ulivyoshoot utachange. Lakini njia nyingine ambayo ni rahisi hapa kwenye kuexport, ili mambo yasiwe mengi, unaweza ukachange hapa kwenye kuchange timeline. Umeona hapa nakwambia timeline resolution. Hapa unakuja hapa una set labda timeline yangu nataka itoke 4K, unatafuta hapa 4K, labda 4K yako ni ya hivi, utapiga zako hapa 4K. Ukienda huku sasa, ukija huku kwenye kuexport hapa, ukija hapa uta click, ngoja kuna kitu cha kufanya hapa. Ukija hapa unaona utatafuta ile 4K yako. Hii ilitakiwa ijiseti na nilia hapa, kuna kitu kilitakiwa kijiseti na shangaa hakijaja mbaya, lakini hamna shida. Unatafuta 4K yako ilipo. 4K yangu ndo hii hapa, unagonga, tunaondoka. Haya, tufanye sasa. Wewe mwenye kilanga umesoma na haya madude mengine unayajua, auto kwa ile kule quick time, ile quick export ya mara kwanza nilokuelekeza ina vitu fulani rahisi rahisi, hizi na hizi complicate, ila wewe kama umesoma, mimi nakuonyesha haya madude yanapatikana huku, vikorokoro vingine vyote vinapatikana huku, manamba namba yako hapa. Wewe mwenye kilanga umekuja zako huku, yako madude mengine hapo, gema sio kitu gani wewe umejisetia gema, unajitafutia hapa lati zako, unataka kuexport labda na kilati gani, unajitafutia hapa. Mimi naomba nitoe kwa kweli, mimi haya mambo siyafahamu. Jifunze na Sega kwa lugha ya Kiswahili, hatuna mambo mengi na kuelekeza vitu ambavyo ni uhakika haviwezi kukufelisha wewe kazi yako isifanyike. Haya mengine ni kilanga. Kwa hiyo wenye kilanga tunakuja huku, lakini bado akakuletea master ipo, ukibonyeza master inajiseti, akaja kusetia huku, akaja kusetia huku, vikorokoro vingine vyote viko hapa. Haya, huna kilanga, unataka setting fulani ya kawaida, njoo hapa custom, kama nilivyosema, unakuja huku na seti video yangu, mimi nataka jina ndo Sega, sawa? Oh no, sorry. Nakuja hapa jina langu ni Sega, nimeclick hapa. Unakuja zako hapa unatafuta MP4. Sawa, wewe ambaye hauna kilanga, unataka vitu fulani basic, hapo MP4. Hapa resolution, hapa ananiambia timeline resolution yangu ni 1080, ndio video unayotaka itoke fresh, lakini kama unataka kutafuta 4K, tafuta 4K, lakini pia zingatia namna ambavyo ulishoot. Kama ulishoot 1080 babangu, toa tu 1080, video yako haitakuwa mbaya. Kama umeshoot 4K unataka utoe 4K, hamna tatizo. Kama umeshoot 4K unataka utoe 1080, hakuna tatizo. Ila wewe uliyeshoot 1080 na kikamera cha 1080 unataka kushuti 4K, mimi naomba nikuache wewe na mteja wako, jifunze na Sega, hatuwezi kusema neno lolote. Wacha tuendelee. Frame rate zangu mimi natumia zile zile ambazo ziko kwenye timeline, hakuna tatizo. Vyote vilivyosetiwa hapa havina shida, havina shida. Mimi kwangu havina tatizo. Wewe ambaye unataka basic, ukisha set tu MP4, audio viache tu kama vilivyo. Kama umeenda kusoma haya maswala unaelewa namna ya kuviseti, seti babangu, ila kama ufahamu, jifunze na Sega, tunakwambia mpaka hapa utakuwa umemaliza. So kitu utakachokifanya baada ya kumaliza kuseti zako hapa, utakuja ku add to render. Hapa add to render inavyokuja huku hapa inamaanisha ni kwamba kama kuna video nyingine, yani hapa umepanga, let's say kwenye timeline yako hapa umetengeneza sequence, labda hapa una sequence nyingine hapo, lakini una kitu kingine ulikuwa umekiedit hapa, umeona? Labda wewe unafanya clip za social media, umeedit clip 10, umeedit clip 6, umeedit clip 8. Hapa juu hapa umepanga sequence zako hapa. Unaona hapa hizi sequence umezipanga hapa, ziko nyingi nyingi. Hapa inashindwa kuongezeka kwa sababu hii clip hii sijaiwekea kitu. Ukiiwekea kitu hii ndio hii nyingine inafunguka. Yaani haikuruhusu kutengeneza sequence nyingine kama hii iliyopo hujaweka kitu. Unaona ukiweka kitu ndo inafunguka. Sasa hizi zote hizi umeedit ni video. Ya kwanza ndo ile tushapanga kule, ya pili ndo hii. Kama kawaida unakuja mwishoni unaweka hii bracket. Haya, anasema kwamba wewe umefanya shortcut, mimi shortcut sina. Ni hapa mark out. Umeona hapo mimi kwangu nimeseti nikibonyeza 0. Unaona hii? Utakachokifanya utakuja tena hapa kwenye kuexport, unahakikisha umeshafanya vitu vyako vyote, color grading na nini. Ukija hapa setting ile inakuwa inabaki kama kumbukumbu. Kwa hiyo unachokifanya, hii ni Sega lakini ni video tu.
Haya, hii ni video tu, una add quick render. Unaona hapo umeadd ya kwanza na hii hapa ya pili. Nakuja tena kwenye timeline yangu hii ya tatu, na yenyewe nimefanya video, nakuja naitafuta mpaka mwisho wake hapa, na kwenyewe naweka mark kwamba inavyorenda iishie hapa. Mark ni hii hapa, unaona naweka hivi. Nakuja tena hapa hapa pembeni, setting inakuwa ile ile kama preset tu. Nakuja mimi na add. Kwa kitendo cha ku add zinakuwa zote ziko hapa, afu naambiwa render all. Kwa hiyo hapa nikirender all, hizi project zote zitakuwa zinajirender moja moja. Nikiisha hiyo, unaona inaenda hii, inakuwa inarahisisha. Hii ina tofauti na unapotumia ile quick export. Unaona hapo video zako zote tatu zinakuwa zimemaliza kwa mara moja. Hiyo ina tofauti na kutumia hii quick render. Quick render utakuwa una export video moja moja, lakini ile itakusaidia kuexport video zote. Karibu na hii ndio Jifunze na Sega. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Neno lolote nalipokea. Karibuni sana.